Ya basi niko hapa niweze kujuza mambo mbalimbali ambayo huenda uyafahamu kuhusiana na stendi hii ambayo inajengwa na imeanza kujengwa kitambo tu. Ni stendi ya Mwanza, stendi mpya ya Nyamhongolo, ambapo stendi kama unavyofahamu kuna stendi ya mabasi ya Buzuruga na stendi ya mabasi ya Nyegezi. Basi baadhi ya hapo basi zitahamishwa katika stendi hiyo mpya. Basi kama unavyoona, hiyo ndio picha yenyewe ya project. Yani hicho kitu unachokiona hapo kwenye picha ndicho kinachotakiwa kitokee, yani reality. Kama unavyoona mkandarasi wapo kazini na kazi inaendelea hadi hivi sasa, imeshatimia kama 80% hivi au 90% ya jengo kukamilika, na kama unavyoona. Basi mimi ninachotaka basi ni kukuelezea jinsi gani ambavyo kama unavyoona process yote itakavyoenda kama unavyoona. Basi stendi hii kwanza imegawanyika sehemu mbili, kuna stendi ya mabasi na stendi ya malori kama unavyoona. Kwa nyuma kule mwisho kabisa ile ndio stendi ya nini? Stendi ya malori, alafu hapa katikati hapo ndio stendi ya mabasi. Alafu kuna jengo hapa. Hilo jengo kubwa ambalo linakaa ka frame fulani hivi ka rangi nyeupe kana rangi ya kawia kawia. Hiyo frame hiyo ni gorofa ambayo ina gorofa 5, ambapo hapo itakuwa ni jengo la kibiashara, biashara kubwa kubwa kabisa, yani huduma za biashara kubwa kabisa ambapo zitakuwa hapo. Ambapo baadaye kuna jengo hilo ambalo ni ndefu, hapo kulikuwa na biashara ndogo ndogo. Alafu kama unavyoona kwenye kuta zile, basi hao ni majengo ya kata tiketi na nini hivyo. Pia katika hili jengo kutakuwa na nafasi ya kuweza kulala wageni, nafasi watapata hapo katika jengo hilo.
Basi pia kutakuwepo na nafasi ya.
Watapata nafasi hapo. Pia sehemu za kupumzika ukiwa unasubiri muda gari ili iweze kuondoka. Pia sehemu ya parking kama unavyoona, basi hivyo yani. Sasa hii stendi ni moja kati ya stendi kubwa ambazo tuseme kwa hadhi ya jiji basi zimekizi vigezo, na kama unavyoona kwenye picha hapo reality, tazama picha hizi hapa ambazo ndio picha zangu mwenyewe mhusika nikiwa katika maeneo ya hapo.